Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake, man huwa almuflis? Hal taarif man huwa almuflis? Hey, je, mnamjua nani alifilisika? Masahaba zake wote walikuwa pale wakasema, mtu aliyefilisika ni yule mtu aliyepata hasara kwenye biashara, aliyepata hasara katika kilimo, aliyepata hasara akafukuzwa kazi na kadhalika. Hata mimi pamoja na wewe ambao unanitizama, unavyofahamu maana ya lugha almuflis kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha ya Kiswahili, alifilisika ni mtu ambaye kahasirika kwenye biashara au kwenye maisha. Lakini kumbe ina maana nyingine kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuflis ni yule ambaye atakwenda siku ya Kiyama amechukua thawabu za kufanana na mlima, amechukua thawabu zilizofanana na mlima kwa wingi wake, lakini anapofika pale anakuja huyu anaambia, ya Allah, huyu bwana kanisengenya. Anachukuliwa thawabu zake, anapewa yule aliyesengenya. Anakuja, ya Allah, huyu kanitilia fitna kazini. Anachukuliwa thawabu zake, anapewa yule aliyetiliwa fitna kazini. Ya Allah, huyu kanifungisha bila kosa lolote lile. Anachukuliwa thawabu, anapewa yule. Ya Allah, huyu kanidhulumu mali yangu. Anachukuliwa fungu lile, anapewa yule bwana alidhulumiwa. Ya Allah, huyu kanichukulia mke wangu. Anachukua thawabu zake, anapewa yule alipewa alidhulumiwa mke wake, mpaka mwisho zile thawabu kubwa wake kama mlima wote unakwisha. Bado watu wanadai haki zao, wanakuja, ya Allah, huyu bwana kanifanyia kitu kadhaa. Anasema anazo thawabu, anasema hana. Anaambiwa huyu mwenye madhambi yake mrushie madhambi yake huyu. Sasa badala ya kutoa thawabu, sasa hivi unapokea madhambi. Anakuja huyu anasema, ya Allah, huyu kanifanyia kitu fulani. Ya Allah, huyu kanisema. Unanyang'anywa thawabu zako zimekwisha, sasa unarushiwa yale madhambi. Huyu kanifukuza kazini, anachukulia madhambi sasa ya huyu ambaye alifukuzwa kazini au huyu alikosa, unarushiwa wewe, mpaka unajikuta wewe thawabu moja huna na umerushiwa madhambi ambayo hukuyafanya wala kuyajua. Huyo ndio katika muflis. Mwisho wake anaambiwa mtupeni motoni, nahari jahannam. Anarushwa mtule motoni nahari jahannam. Na alikuwa duniani mtu mwenye kufanya ibada chungu nzima, alikuwa akisali, akifunga, akienda hija, akitoa zaka, akifanya, akitoa sadaka, lakini alikuwa na mambo akiyafanya ambayo ni mabaya. Sasa yale mambo, kwa kuwa yule alikuwa ni mtu maarufu, pengine ana nguvu, hakuna mtu anaweza kumsikiliza. Lakini kule kuna mfalme wa wafalme ambaye yule hadhulumu mtu. Kwa hiyo anasema hapa ndo haki yangu nitaipata, na fa'ala, na anapewa haki yake. Ndugu yangu Muislamu, najua umeshajua maana almuflis. Kama ushajua maana almuflis, jihadhari na madhambi ya kusengenya, jihadhari na madhambi ya kusema watu, jihadhari na uchawi, jihadhari na fitna, jihadhari na kuchukua wake za watu, jihadhari na kuchukua mali za watu, jihadhari, jihadhari, kwa sababu uko mbele huko kuna khitamu mbaya. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie khitamu ulmiski, sote tupate khitamu nzuri. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, wale ambao wenye kushindana katika mambo ya kheri. Huu ni ujumbe wa leo siku ya Ijumaa, na watakieni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.